Hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Walimvamia wakiwa na mapanga kisha kuanza kumshambulia.
Ndani ya makala ya CG Matukio.
Ni kila siku ya Jumatatu hadi Alhamis.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Ya matukio machache leo nitakuwa na matukio mawili. Tukio la kwanza lilikuwa la kujeruhi. Tulipata taarifa tarehe 7 mwezi wa 4 kwenye majira saa 2 za usiku katika kata ya kijiji inaitwa Imalaudiki. Imalaudiki ni kata ya Usagara, tarafa ya Ulalanguli, inapatikana hapo wilaya ya Uyui. Kuna ndugu mwananchi mmoja anaitwa Ramadhani Omari, yeye ana miaka 53, kabila yake ni Mburu, yeye ni mkulima na alafu ni mkazi wa hiki kijiji kinaitwa Imalaudiki. Yeye alijeruhiwa kwa kukatwa na shoka kichwani na mguu wa kushoto kuvunjwa. Aliyemjeruhi anaitwa huyo mtu ambaye alimkata na kumjeruhi anaitwa Juma Ndaki, yeye ana miaka 30, Msukuma, mkulima na mkazi wa Imalaudiki. Huyo amekamatwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kumjeruhi mwenzake na kumkata na shoka. Baada ya uchunguzi wa awali, chanzo ni tuhuma huyu ndugu anaitwa Ramadhani, na huyu anaitwa Ramadhani Omari, yeye alikamatwa kwa kuiba kuku kwa mwenzake. Sasa ndipo huyu ndugu anaitwa nani, anaitwa Shabani akaamua kumkata mwenzake na kwa kutumia shoka. Kwa jeshi la polisi sasa hivi tunamkamata Juma Ndaki ambaye ni mtuhumiwa ambaye alimkata mwenzake kwa kosa la wizi wa kuku, na sasa hivi anashikiliwa na kituo cha polisi Ulalanguru. Upelelezi unaendelea, lakini hali ya matibabu ya ndugu Ramadhani ni nzuri, amelazwa hospitali ya Kitete kwa matibabu zaidi. Kuna makosa mengine ya kubaka. Ilikuwa tarehe 8 mwezi wa 4 majira ya saa 7 na mchana tulipata taarifa hapa manispaa ya Tabora. Kuna binti mmoja na mhifadhi jino, yeye ni Muha, mkulima mkazi wa Kabila, alibakwa na Anthony, lakini huyu mtu hajapatikana, kwani aliweza kutambuliwa kwa jina moja, lakini anatafutwa na jeshi la polisi na wananchi tunashirikiana kumtafuta. Sasa hivi kuna kosa lingine la kubaka tarehe 8 mwezi wa 4 ilikuwa majira saa 9 za mchana maeneo ya hospitali ya Mtakatifu Filipo kata ya Ng'ambo hapa Tabora, na dada mmoja na uhifadhi jina, lakini ana miaka 8, ni mwanafunzi wa shule ya msingi Mabatini, mkazi wa Ng'ambo, na alibakwa na kulawitiwa na mtu anayemfahamu kwa jina moja. Jina nalihifadhi kwa ajili ya tunamtafuta, tukimtaja hapa anaweza akatoroka. Mtuhumiwa bado hajakamatwa, lakini tunashirikiana na wazazi na mwanafunzi mwenyewe ili aweze kutuonyesha huyu mtu mwenyewe na tuweze kumkamata. Kwa hiyo napenda kutoa ushauri kwa wananchi wa Tabora, hasa makosa ya kubaka. Wanapobakwa basi wajitahidi kuwafahamu wale waliowabaka, ili kutoa taarifa polisi hiyo rahisi kuwatafuta hawa watu, kwa sababu kuna matukio mengine wanaripoti ya kubaka, aliyobaka ukimuuliza aliyokubaka hamjui, anakuambia ni labda ni bodaboda ama ni mfanyabiashara, kwa hiyo hata makazi yake hayafahamu. Kwa hiyo ni mtu basi wa makini wanapotoa taarifa polisi, basi wao wanatupa taarifa za yule mbakaji, basi hiyo rahisi kumtafuta.
Tukushukuru sana kamanda, na tukutakie majukumu mema.
Okay, asante.
Walimvamia wakiwa na mapanga kisha kuanza kumshambulia.
Ndani ya makala ya CG Matukio.
Ni kila siku ya Jumatatu hadi Alhamis.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Dakika 5 za kamanda.